Wow, basi tunaenda kuanzia hapa kwa huyu bibi ambaye basi alifahamishwa kwamba basi mume wake huwa anamsaliti, basi na ameshafahamishwa na ameshapewa taarifa zote ambazo basi alikuwa anatamani kupewa na mwanamke ambaye anayetembea na mume wake. Basi alikuwa ameshafahamishwa na mwanamke mgani, basi na alikuwa ameshafunga safari na alikuwa tayari kwenda kupambana na mwanamke ambaye basi alikuwa anatembea na mume wake. Basi na akachukua mtwangio na akaingia kwenye buti. Basi hii ni harakati za kwenda kumfumania mumewe. Basi na mumewe ndio bibi ambaye anayesadikika kwamba basi anayemsaliti na yeye mke wake. Basi na mara ghafla hiyo bibi ambaye anaenda kwa jina la Folake basi akampata mumewe, basi na hiyo bibi, basi na vurugu ambalo alileta hapo kwenye ofisi basi lilikuwa ni vurugu ambalo si la kawaida. Basi bibi anaenda kwa jina la Folake na mume wake anaenda kwa jina la Jerry. Basi ni watu ambao wanapendana, lakini bibi yake basi huwa analeta issues. Basi na wacha tuende kupata simulia yetu yote, na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, basi usisahau kushare, kusubscribe na kucomment, tutakomentisha kinoma noma. Basi tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mahali, kutoka Tanzania, kutoka Kongo, kutoka Kenya, kutoka Burundi, kutoka Uganda, kutoka Mombasa. Big up sana. Na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, basi kupita pale YouTube ili uweze kusubscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata movie zetu punde ambapo tunapoachilia. Basi na wacha tuende kuendelea na timu letu la siku ya leo. Basi tunaenda kuanzia hapa kwenye basi huyu jamaa ambaye anaenda kwa jina la Jerry, basi alikuwa amekuja kumuuliza mke wake basi kwa nini hajamwandalia chakula kwa siku ya leo, lakini mke akamfahamisha kwamba kama uko na njaa uende uwaite au malaya zako ambao unaochepuka na wao wakuje kuandalia chakula. Basi mume wake alishangaa kwa kauli ambazo mkewe basi alikuwa anamtupia, lakini Folake akaachia hapo, akaendelea kumfahamisha mume wake kama ulikuwa na njaa basi ungekuwa unaenda kulia kule kwa wanawake zako ambao unaochepuka na wao, na usikuje kuniletea njaa zako hapa. Lakini Jerry anamfahamisha mkewe kwamba mimi hakuna wanawake ambao ninaotembea na wao, basi na hizo ni story ambazo unazoleta, na mimi sitambui wanawake ambao unaosema kwamba natembea na wao. Basi na tukarudishwa nyuma ili tuweze kujua basi waliweza kufikia hapo namna gani. Basi ilikuwa ni siku ambayo basi Folake alikuwa anamwandalia mume wake chakula, basi na mume wake akakuja. Basi ni watu ambao walikuwa wanapendana sana, basi na mahusiano yao ama ndoa yao basi ilikuwa ni ndoa yenye furaha sana, kwa sababu mahali ambapo watu wawili basi wako, mahali ambapo watu wawili wanapendana, basi tu ni mahaba ndio huwa yanaendelea. Basi na Jerry akapigiwa simu na kufahamisha kwamba basi inabidi aweze kuenda ofisini kwao, ingawa ilikuwa ni Jumamosi, lakini akaitwa kazini. Basi na hapo hapo bibi Folake akaweza kupigiwa simu na rafiki yake na akafahamishwa kwamba kama mume wake ameweza kumwaga anaenda kazini, basi itakuwa ni uongo, kwa sababu hakuna appointment na bibi ambaye basi inasadikika kwamba basi Jerry basi hakuna mahusiano na yeye hapo kwenye ofisi. Basi na bibi Folake akapatwa na hasira kwa sababu alikuwa anamwamini sana mume wake, lakini ikabidi aweze kwenda kujiset kwenye gari ili mume wake basi akiweza kuenda kazini basi aweze kumfumania pamoja na huyo mwanamke wake ambaye wanaenda kupatana na yeye. Basi na bibi akachukua mtwangio na ilikuwa ni safari tayari ya kwenda kwenye ofisi la jamaa wetu Jerry. Basi na yeye alikuwa anaenda na alikuwa anaini wala nini, kwa sababu alikuwa afikiri kama mke wake basi anaweza fanya kitu kama hicho. Basi na wakati walifika kwenye geti ilikuwa ni muda wa kwenda kufanya ukaguzi kwenye gari. Basi na baadaye akaweza kumuona bibie Folake kwenye gari. Basi mlinzi akaweza kushangaa na akaweza kumuita jamaa wetu Jerry ili akuje kuangalia. Basi bibie Folake akadai kwamba basi alikuwa amekuja kumfumania mume wake kwa sababu alikuwa ameambiwa kwamba basi mume wake huwa anaenda kumchiti na mwanamke, ndio maana alikuwa amefunga safari hadi ofisini kwake na kujificha kwenye gari. Lakini Jerry alimind sana mke wake kwa sababu alikuwa amefanya watu waanze kumshtukia kwamba basi amemchukua huyo bibie bila idhaa yake, basi na alikuwa anaenda kumpeleka ama kumfanyia kitu baya. Basi ikabidi bibi Folake aanze kuomba msamaha tena kwa mume wake kwa sababu kitu ambacho alichokifanya basi hakikuwa kitu sahihi. Basi na Jerry kwa mke wake basi huwa anampenda sana mkewe. Basi na baada ya mkewe kumwomba msamaha, basi ikabidi aweze kumsamehe kwa sababu yeye anampenda sana mke wake. Basi na yeye ndani yake anaamini kwamba basi huwa amsaliti mke wake, ingawaje mke wake huwa anamfikiria vibaya. Basi na huko kazini kwake kuna bibi ambaye anaenda kwa jina la Emily. Basi ni bibi ambaye huwa anadai kwamba basi ni ndugu ya jamaa wetu Jerry, ingawaje Jerry yeye anamchukulia kama rafiki na kama sister yake mdogo, lakini huyo bibi Emily basi huwa anamkubali sana jamaa wetu Jerry. Basi na wakati Anamuhaga, basi bibi akaweza kumkisi kwenye shati lake, basi bila jamaa wetu kushutukia kitu chochote. Basi na huwa anaamini kwamba basi bibie ni kama sistake mdogo. Basi na jamaa wetu yeye akaamua kurudi zake kazini baada ya kumaliza kazi, basi akarudi nyumbani. Lakini baada ya kurudi nyumbani, bibie Folake basi akaweza kuona hilo kisi ambalo bibie Emily basi alikuwa amemkisi jamaa wetu Jerry. Basi Jerry hakukuwa anashtukia kitu chochote. Baadaye bibie basi Folake akaanza kumleta jamaa wetu juu na kumfahamisha kwamba basi hizi ndo kazi ambazo unazoendanga kuzifanya huko kazini kwenu. Basi na hapo ndo mahali ambapo tulipoanzia, mahali ambapo basi Jerry alikuwa amekuja kumfahamisha Folake kwamba anahisi njaa, basi na Folake aende kumwandalia chakula, lakini Folake akamfahamisha kwamba basi aende kuwafahamisha hao malaya zake wakuja kumwandalia chakula, kwa sababu hao ndio wanawake ambao wanaowaona wa zamani, basi na wanaenda kumkisi kila mahali. Lakini bibi Folake akaamua kulala zake kwa sababu alikuwa anaona kwamba basi Jerry anampigia tu makelele. Lakini siku ya kesho wakati Jerry alifika pia kazini, akamfahamisha bibi Emily kwamba basi ile kisi ambalo alilomkisi basi limemfanya mkewe basi aweze kumkasirikia na kufikiria kwamba kuna kitu ambacho kinachoendelea katikati yao. Basi natamani bibi Emily akuwe anarudia hicho kitu ambacho alichokifanya siku ya jana, lakini bibi Emily anadai kwamba mimi sikufanya kitu chochote, basi na uache nitaenda kuongea na mke wako ili muweze kuyamaliza. Basi na baadaye Emily akampigia Folake simu na kumfahamisha kwamba yeye ndo mtu ambaye aliyemkisi jamaa wetu Jerry kwa makosa, lakini amsamehe, na kwamba Jerry basi hakuna mahali ambapo alikuwa ameenda na mwanamke ama hakuna mwanamke yeyote ambaye aliyemkisi. Basi hapo ndo bibi Folake akaanza kudai kwamba basi lakini hakukuwa anafaa kumkisi, ingawaje nyinyi ni marafiki ama nyinyi ni ndugu, lakini haufai kukisi mume wangu. Basi na baadaye akaenda kumfuata mume wake kwa sababu aliona kwamba basi alimkosea na alimuhisi vibaya. Basi na Jerry alikuwa ameshaenda kujipikia kwa sababu basi Folake alikuwa amedai kwamba hata wewe mpikia. Basi na baadaye Folake akakuja kumuomba msamaha. Basi Jerry akamfahamisha kwamba kama kuna mtu ambaye anafaa kumwamini basi ni yeye, kwa sababu hawezi msaliti, kwa sababu anampenda sana mke wake. Basi baadaye wakasameana na baadaye wakaanza mahaba yao kama kawaida, kwa sababu Folake ni mtu ambaye huwa anakasirika na ako na wivu za haraka sana kwa mume wake, kwa sababu anampenda sana mume wake. Basi baadaye wakakuja kuanza kucheza michezo, ukizingatia kwamba ni watu ambao wako kwenye mahusiano basi na wanapendana, na kwenye mahusiano kama watu wanapendana huwa michezo kama hizi basi ni kawaida. Basi na kila mtu aliweza kuchagua nguo, basi na baadaye Jerry akachagua nguo za wanawake na bibi Folake akachagua nguo za wanaume. Basi na ni watu ambao wanadekezana kwa sababu wanapendana, basi na wakuna mpunga, basi hakuna kitu ambacho kinachoshindikana. Basi ni ilikuwa tu wanaendeleza zao mahaba yao, kwa sababu sasa hivi wameshakubaliana na wameshasameana. Basi na bibi Folake ameshamwamini tena mumewe kwamba ni mtu ambaye basi hawezi msaliti. Basi michezo za hapa na pale zikaendelea. Basi na siku ya leo jamaa wetu Jerry alikuwa anaenda zake kazini, basi bibi Folake alikuwa anamuaga. Basi na wakati alifika kazini akaweza kupatana na bibie Emily na kumfahamisha kwamba basi kwa sasa wako vizuri na mke wake na kuna kitu ambacho kinachoendelea tena katikati yao. Basi na wakadai kwamba itabidi wamwajiri bibie mwingine ili akuwe anawasaidia kazi za hapa na pale punde ambapo jamaa wetu basi Jay hatakuwa kazini ama na bibi Emily, basi muda ambapo atakuwa yuko, kwa sababu sometimes wao wote wanakosekana hapo ofisini kwao, basi na wanapata sana tabu kwa sababu hakuna mtu ambaye anayewakilisha kampuni. Basi ndio maana jamaa wetu Jerry ameamua kumwajiri bibi ambaye anaenda kwa jina la Elini, basi ndo bibi ambaye atakuwa na kuwa hapa wakati wao hawako. Basi na baadaye bibie wakaweza kumtambulisha kwa bibie Emily, lakini Emily hakuweza kukubaliana na jamaa wetu kumwajiri huyo bibie. Basi baadaye jamaa wetu akamchukua huyo bibie na kumpeleka nyumbani kwake ili aende kumtambulisha kwa mke wake, lakini vile ambavyo mke wake alipokezwa taarifa, basi ilikuwa vile ambavyo jamaa wetu hakukuwa anafikiria, kwa sababu ameamua kuja kumtambulisha huyu bibi ambaye ameweza kumwajiri kama msaidizi ambaye ni bibi Ellen. Basi na baadaye ya kumleta mke wake akaenda kuanzisha tunguli pamoja na huyo bibi Ellen, kwa sababu Folake ni mtu ambaye hataki mwanamke yeyote aweze kukua karibu na mume wake. Basi baadaye akaanzisha vurugu, na kama kuna mtu ambaye alipata tabu tena kumnyamazisha bibi Folake basi ni jamaa wetu Jerry. Basi na Folake alikuwa analia anadai kwamba basi jamaa wetu ameamua kumleta bibi hadi nyumbani kwake. Basi na baadaye kwenda kumpeleka huyo bibie Bibie Folake akamfungia jamaa wetu nje na kudai kwamba siku ya leo hata ingia nyumbani kwake, kama ameamua kumleta mwanamke hadi nyumbani kwake, basi na jamaa wetu pia aende kulala kwa huyo mwanamke wake ambaye aliweza kumleta. Basi jamaa wetu pia akaona isiwe kesi, akaamua kwenda kulala kwa bibie Emily kwa sababu bibie Folake basi alikuwa amemfungia mlango. Basi akaamua kwenda kulala kwa bibie Emily aende kupitiza usiku wake huko, kwa sababu bibie Folake basi alikuwa amekataa kufungua mlango. Basi baadaye akafika kwa Emily. Folake baada ya kutoka nje na kwenda kumfungulia bwanake, basi akapata kwamba jamaa wetu hayuko. Basi na baada ya kufika huko kwa Emily akaanza kumuelezea kila kitu vile ambavyo kilivyokuwa. Basi akamfahamisha bibi Emily kwamba Folake ameamua kumfungia nje. Folake akaanza kumtafuta jamaa wetu Jerry, lakini hakumpata kwa sababu ilikuwa imeshakuwa too late. Basi na jamaa wetu akaamua kwenda kulala zake kwa bibie Emily. Folake ndo alipata shida kwa sababu maamuzi ambayo aliyoyachukua kumfungia mume wake nje, basi na mume wake ameamua kwenda kulala kwa bibie Emily. Basi baadaye jamaa wetu akaamua kurudi nyumbani kwake wakati ambapo kulipopambazuka, na baada ya kufika alikuwa amekuja na Emily. Basi na Emily akamfahamisha Folake kwamba basi mume wake aliweza kulala kwake, lakini hakuna kitu ambacho kilichoendelea kwa sababu wao ni marafiki ambao sahihi wanachukuliana kama ndugu. Basi asijali na asikuwe na wasiwasi, hakuna kitu yoyote ambacho kilichotokea. Lakini bibi Folake alikuwa hataki kuelewa kitu chochote kwa sababu anaamini kwamba hakuna mwanaume ambaye anaweza lala na mwanamke usiku kucha na wasiweze kufanya kitu chochote. Basi na baadaye jamaa wetu akaweza kuenda mabibi Emily, na baadaye Folake akampigia mamake simu na kumfahamisha kwamba siku hizi haelewi mwanamume wake, basi ni mtu ambaye amekuwa karibu na wanawake na wao hamzingatii tena mkewe. Basi Folake alikuwa na mawazo na alikuwa anajaribu kufikiria, je, atakuwa anataka kumpoteza mume wake kwa sababu vile ambavyo anavyokuwa karibu na wanawake, bibi Folake huwa hafurahi kitu chochote ama hafurahi. Basi baadaye akaamua kumfuata mume wake kwa sababu wakati waliongea na mamake, mamake alimfahamisha kwamba amekosea, basi na amue kunyenyekea kwa mume wake. Basi na Jerry ni mtu ambaye anampenda sana mke wake. Baada ya mke wake kuja kumwomba msamaha na kudai kwamba basi ni wivu na kumpenda ndio ambazo zinazomsumbua na kwamba hatamani kumwacha mume wake ama kumshare na mtu yoyote. Basi Jerry akamthibitisha mke wake kwamba asijali na kwamba yeye hawezi msaliti, basi na anampenda yeye. Basi baadaye akamfuata bibi Emily na kumwomba pia msamaha, kumfahamisha kwamba basi anampenda sana mume wake, basi na atamani kumpoteza mume wake, basi that's why hakubali mwanamke yoyote basi aweze kukua karibu na mume wake. Basi baadaye wakakubaliana tena na wakasameana pamoja na mume wake. Basi ilikuwa tu ni kusaidiana kupika, michezo za hapa na pale, ukizingatia kwamba ni watu ambao wanapendana, basi hizo michezo ni kawaida ama kupika pamoja. Basi baadaye wanaenda kupata chakula pamoja. Basi ilikuwa tu ni fulu mahaba na kubembelezana kwa sababu wameshasameana. Na baadaye bibi ambaye aliyekuwa ameajiriwa ambaye ni bibie Ellen basi akakuja kuripoti kazini siku ya leo, na wakati walikuwa wanaongea na jamaa wetu, basi hapo hapo bibie Emily pia akakuja na akaamua kuwakatiza kwenye maneno ambayo alikuwa anaongea. Basi na akaamua kwenda kumkalia jamaa wetu Jerry kwa sababu ni bibi ambaye basi huwa anamkubali sana jamaa wetu Jerry, ingawaje Jerry anafikiria kwamba basi wao ni marafiki ama ni kama kaka na dada, lakini bibie Emily yeye huwa anafikiria tofauti na ni kwamba anamtamani sana jamaa wetu. Basi baada ya jamaa wetu kurudi, yeye alikuwa anaendelea kuenjoy na mke wake kwa sababu basi ni watu ambao wanapendana na saa hii hawana ugomvi yoyote. Basi na wakati ambapo kulipambazuka, basi bibi alikuwa anamtania tu mume wake, basi na alikuwa anamtania na kumchezea mume wake kwa sababu basi ya mapenzi. Basi mapenzi huwa inafanya watu basi wana react kama watoto ama kubehave kama watoto. Basi hichi ndio kitu ambacho kinachomsumbua bibie Folake. Basi na ni mtu ambaye hataki kumshare mume wake. Basi na siku ya leo alikuwa anajipodoa ili aweze kumsurprise mume wake kazini kwake, kwa sababu ilikuwa ni muda na alikuwa hajawahi fika ofisini kwa mume wake. Basi na wakati alifika, bibie ambaye anaenda kwa jina la Ellen basi alikuwa anamfutafuta bosi wake uchafu, kwa sababu wakati ambapo walikuwa wanapata lunch, basi jamaa wote aliweza kukula vibaya. Basi na hapo bibie Ellen wakati alikuwa anamfuta uchafu, basi hapo hapo bibie Folake akaingia. Basi na hapo ndio ugomvi ulianzia, kwa sababu bibie Folake basi alikuwa atamani mtu yoyote aweze kumshika mume wake ama kumkaribia. Sasa huyo bibi Ellen yeye ameweza hadi kumshika kwenye mdomo. Basi jamaa wetu akapata tabu, na wakati tu alirudi akaamua kumfukuza bibie Folake kwa sababu hayo mashida ambayo amemletea basi si kawaida, kwa sababu mara ya kwanza huwa anamkosanisha na watu, basi na leo tena amefanya wafanyakazi wake basi wamweze kumuona taira kwa sababu ya ugomvi ambao bibie Folake aliuleta. Basi jamaa wetu akaamua kumfukuza bibie Folake na kumrudisha hadi nyumbani kwao. Basi mamake ndo alikuwa anashangaa kwa sababu bibi Folake basi alikuwa amheshimu mume wake, basi na alikuwa anamjibia mume wake vile ambavyo anavyotaka kumjibia. Basi yeye ndo alikuwa anashangaa kwa sababu basi hichi ni kitu ambacho si cha kawaida kwa mwanamke ambaye ameoleka kumjibia mwanamume wake vile ambavyo mtoto wake basi alikuwa anamjibia jamaa wetu Jerry. Basi baadaye ya kurudi akaweza kumpata bibi Emily, basi alikuwa anamsubiria kwenye mlango, basi na akamfahamisha pole kwa kila kitu ambacho kilichotokea. Basi na baadaye bibi Emily akakuwa mtu wa karibu sana na jamaa wetu Jerry, basi hadi wakaamua kwanza kukaa pamoja kwa sababu yeye ndio mtu ambaye alikuwa anampikia jamaa wetu, basi na kumfahamisha kwamba asijali ingawaje wameweza kukosana na mke wake, lakini kila kitu itakuwa sawa, basi na asiweze kujali na asiweze kuhofia kitu chochote. Basi na hadi wakafikia hali ya kukuwa analala pamoja, basi hata mazoezi wanaenda kufanya pamoja. Ingawaje bibie Emily basi alikuwa anajitahidi sana kukuwa karibu na jamaa wetu, lakini jamaa wetu Jerry kwa mawazo yake anajua tu kwamba basi bibie Emily ni kama dadake mdogo. Basi na huku upande wa pili kwa Folake yeye basi kila mara alikuwa anamfikiria jamaa wetu Jerry na kuona kwamba basi yeye ndio mtu ambaye alikuwa anakosea kwa sababu ameshaanza kumumisi. Basi na wakati mamake alikuwa anafika, yeye anamfahamisha mamake kwamba yeye haoni kama alikuwa anakosea mahali popote kwa sababu alikuwa anajaribu kumlinda mume wake, lakini mamake anamfahamisha kwamba basi alikuwa anakosea na anafaa kunyenyekea na kwenda kumuomba mume wake msamaha. Basi bibi bado yeye alikuwa anahisi kwamba basi jamaa wetu atakuja kumfuata, lakini kwa upande wa pili jamaa wetu yeye basi alikuwa ameshakuwa karibu sana na bibie Emily, basi kwa sababu Emily alikuwa anamzingatia, basi na Emily alikuwa anamfanyia kila kitu ambacho bibie Folake basi alikuwa anafanya, basi na hicho kitu kikamfanya jamaa wetu Folake basi aweze kukua karibu na bibie Emily. Baadaye Emily akakuja kumfahamisha kwamba Ellen kuna tukio ambalo analifanya, basi na ameenda kuripoti kwenye kituo cha wanapolisi kwamba basi wewe unauza madawa za kulevya ili aweze kukuharibia jina na uweze kufutwa kazi. Baadaye akakuja kumfuta kazi Ellen na kumfahamisha kwamba basi hamtaki tena hapa kwenye ofisi lake kwa sababu ameweza kugundua kwamba kuna kitu ambacho basi alikuwa ameenda kukifanya, basi na alikuwa ameenda kumripoti kwamba basi ofisi lake huwa linadili na madawa za kulevya. Basi akaweza kumtimua bibi Emily kazi, lakini bibi Emily akadai kwamba yeye hakuweza kufanya kitu chochote, kitakuwa ni bibi Ellen, yeye ndo mtu ambaye alitamani basi aweze kufutwa kazi. Na baadaye Ellen kwa upande wa pili yeye basi leo alikuwa amejiandaa, kuna tukio ambalo alikuwa anataka kulifanya na jamaa wetu. Basi leo alikuwa amempea jamaa wetu pombe na akamwekea dawa za kulevya ili jamaa wetu aweze kuzidiwa, basi na aweze kufanya na yeye mapenzi. Basi na baadaye jamaa wetu akazidiwa kama vile ambavyo bibi Emily alikuwa anataka. Basi na wakati jamaa wetu alikuwa amezidiwa, basi bibi Emily akaweza kufanya na jamaa wetu Jerry mapenzi. Basi ingawaje jamaa wetu alikuwa hajui kitu chochote, basi na wakati ambapo aliweza kuamka ndo akashangaa kwa sababu basi walikuwa wameshamaliza mchezo. Bibi Emily akamfahamisha kwamba basi asijali, na usiku wa jana ulikuwa usiku mzuri sana kwa sababu bibie Ellen aliweza kuenjoy ama bibie Emily. Basi jamaa wetu akashangaa na akaanza kumuuliza kwa nini alikubali wafanye ile tukio, na anajua kwamba wao ni kama kaka na dada, na anajua kwamba jamaa wetu basi ako na mke, lakini Emily anadai kwamba basi wote walikuwa wanatamani sana kufanya mapenzi, basi ndio maana pia hakuweza kukataa, lakini asijali, kila kitu kiko sawa, na kwamba jamaa wetu asijali na kuna kitu ambacho kitakachoendelea na kwamba wataendelea kuishi kama kaka na dada. Lakini jamaa wetu alikuwa anakataa na kumuuliza Emily kwa nini alikubali, na anaona kwamba ni kitu ambacho Emily basi alikuwa ameplan, lakini Emily anamfahamisha kwamba basi ni kitu ambacho alikuwa anatamani sana kwa muda mrefu, ingawaje alikuwa hajawahi pata nafasi, lakini siku ya jana aliweza kupata nafasi. Basi sasa walichezea hiyo nafasi yake vizuri, lakini jamaa wetu akamfahamisha kwamba wewe ni mtu ambaye hauna akili timamu. Na huku upande wa pili kwa Folake, yeye bado basi alikuwa anaongea na mamake na kumfahamisha kwamba basi anatamani sana aende kumwombea msamaha kwa mume wake kwa sababu ameshammiss mume wake. Basi na huku upande wa pili Ellen pia akakuja kumfuata jamaa wetu Jerry na kumfahamisha kwamba basi alienda akafanya uchunguzi na akaweza kugundua kwamba basi Emily ndio mtu ambaye aliyefanya hiyo mchezo wa kuweza kumchezea Ellen na kumfahamisha Jerry kwamba basi Ellen ni mtu ambaye anaenda kuripoti ofisi yake kwenye kituo cha wanapolisi. Basi wakati jamaa wetu Jerry alirudi, basi alikuwa ameshapata udhibitisho kwamba Emily ndo mtu ambaye ni mbaya wake, ingawaje alikuwa anamfikiria Emily kwamba basi ni mtu ambaye wanachukuliana kama kaka na dada, basi na wao wanasapotiana kwenye mambo mengi. Kumbe bibi Emily ni mtu ambaye huwa anatamani sana jamaa wetu basi aweze kuanguka kwa sababu ya kumpenda sana jamaa wetu. Basi alikuwa anajiangalia anashindwa kwa nini Emily anaweza mfanyia tukio kama hilo, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba Emily ni kama sistaki mdogo. Basi akikumbuka vile ambavyo walikuwa Wanacheka pamoja, basi anashindwa kuamini matukio zote ambazo walikuwa wanafanya. Na huku upande wa pili Folake basi alikuwa ameshaletwa na mamake ili wakuje kumwomba jamaa wetu msamaha. Walikuwa wanampigia simu lakini alikuwa ashiki, kumbe alikuwa anafanya zake mazoezi. Basi na baada ya kutoka nje, bibi akaweza kumuona akamfahamisha mamake kwamba jamaa wetu ndio huyo anatoka zake nje. Basi kabidi jamaa wetu aende kuwasikiza na asikize kitu ambacho wanachotamani kumuelekeza. Basi na jamaa wetu basi anampenda sana mke wake, ingawaje mke wake ni mtu ambaye basi anayeanzisha ugomvi sana na watu. Basi kabidi aweze kumsamehe mke wake, na wakati alienda ofisini kwake ameshagundua kwamba bibi Emily ndio mtu ambaye basi anatamani kufanyia jamaa wetu ubaya. Basi bibi Helen alikuwa anamfahamisha Emily kwamba ameshagundua kila kitu ambacho alichokuwa anakifanya, basi na kuna udhibitisho. Basi baadaye Jerry pia akamfahamisha Emily kwamba ameshagundua kila kitu. Baadaye Folake pia akamfuata Emily baada ya kujua kwamba yeye ndio mtu ambaye alikuwa anafanya hata waweze kuachana na mume wake, kwa sababu hizo tukio zote ambazo zilikuwa zinaendelea basi ndio alikuwa master planner. Basi baadaye jamaa wetu alikuwa anajaribu kufikiria mke wake atakuwa wapi usiku wote, kumbe mke wake ako huko, alikuwa anaendelea kudili na bibie Emily. Basi baadaye akarudi na kumfahamisha mume wake kwamba alikuwa ameenda kumuona Emily kwa sababu alikuwa amegundua kwamba Emily ndio mtu ambaye alikuwa anafanya waweze kukosana. Basi baadaye mume wake akamfahamisha kwamba sijali na sikuwa anatafuta ugomvi. Basi baadaye wakaweza kusameana na wakarudisha mahaba yao kama kawaida, kwa sababu ni watu ambao wanapendana. Ingawaje bibie Folake basi ni mtu ambaye huwa anaanzisha ugomvi na huwa kwa sababu ya kumpenda sana mume wake, basi huwa anafanya mume wake aweze kukosana na watu wote ambao wanamzunguka. Baadaye Emily pia akamfuata jamaa wetu Jerry na kumfahamisha kwamba basi mwenyewe amekuja kuacha kazi baada ya kuona kwamba alikuwa anafanya kitu ambacho si sahihi. Na huku upande wa pili bibi Folake basi alikuwa ametoka kupima na akagundua kwamba basi kuna ujauzito baada ya muda mrefu na baada ya kuishi kwenye maisha ambayo yalikuwa ni ya mvutano, kumbe bibi yako na ujauzito. Basi na wakaanza kuishi maisha yao yenye furaha. Basi na hapo hapo maandishi yakapita, na ndio tutakuwa mwisho wa simulia. Kama ni mara kwa kwanza kupatana na channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment. Tupatane next, ciao.